Madiwani wa Chama cha Mapinduzi CCM ukanda wa jimbo la Busanda halmashauri ya wilaya ya Geita mkoani hapa, akiwemo makamu mwenyekiti wa halmashauri hiyo Hadija Saidi, wamesusia kikao cha baraza hilo na kuandamana kwa miguu hadi ofisi ya Chama cha Mapinduzi CCM mkoani Geita baada ya mwenyekiti wa halmashauri ya Geita Elisha Lupunga kupinga madiwani hao hoja muhimu ya kujadili ni wapi hospitali ya wilaya ya Geita ijengwe. Hayo yamejiri katika kikao baada ya madiwani 29 wa ukanda wa jimbo la Busanda halmashauri hiyo kuibua hoja muhimu ya ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Geita na kisha kukataliwa bila hoja za msingi.
Wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa hawatabadilisha au kupatilisha au kuagiza kupatilisha uamuzi wa halmashauri. Sasa kwa nini nimesoma hicho kifungu? Tayari kuna barua ambayo inaonekana ina maelekezo kutoka kwa rasi. Je, sisi kama madiwani, mamlaka yetu kama madiwani kwa ajili ya kupitia na kujadili kuhusiana na ujenzi wa hospitali, mbona tumepokonywa madaraka yetu na kuna maelekezo?
Hii hoja haitajadiliwa kwa mujibu wa kanuni hii. Kwa hiyo nilikuwa naomba wajumbe, kama hamtakubaliana na hii hoja, basi nilikuwa naomba mkurugenzi tuendelee na ajenda nyingine.
Hadija Saidi, makamu mwenyekiti wa halmashauri hiyo, amesema kuwa ameshtushwa na hoja ya hospitali ya wilaya ya Geita kujengwa Nzela.
Tumepata tu waraka kwamba hospitali ya wilaya inatakiwa ikajengwe Nzela, na mimi kama makamu mwenyekiti wa halmashauri, na mimi nilishtuka kwa kweli, kwa sababu sikujua chochote ambacho kinaendelea katika maamuzi ya hospitali ya kujengwa Nzela.
Katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Geita David Azaria ametoa wito kwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Geita pamoja na mwenyekiti wa halmashauri kuitisha kikao cha madiwani.
Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Geita pamoja na mwenyekiti wa halmashauri waitishe kikao cha baraza la madiwani ili madiwani waweze kupata haki yao sasa ya kujadili jambo hili na walipitishe ili masuala ya maendeleo yaweze kuendelea.
Nikiripoti kutoka katika viwanja vya halmashauri mkoani Geita, mimi ni Kasmir Mbasa, Geita TV.